Ndugu mtazamaji wangu, ni kukaribishe wewe ambaye ni fans wangu wa nguvu kabisa katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. So tunafahamu kabisa bwana, mwanadada Zuchu ni yule msanii ambaye muda sio mrefu ambaye hana hata mwaka mmoja toka atambulishwe lebo ya WCB Wasafi Record, ambayo lebo hiyo ikisimamiwa na mkurugenzi mkubwa wao kabisa ambaye ni mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye tumefahamu kabisa Diamond Platnumz ameanza music long time ago, ambapo toka alipoanza mpaka sasa hivi hajawahi kufifia hata siku moja. Amekuwa akionyesha ama akitoa ngoma baada ya ngoma, hiti baada ya hiti, kitu ambacho amekuwa motivation kwa watu wengi na hivyo pia kufanya kuwa kuwanyanyua wasanii wengine. Sasa leo bwana, ikiwa tuna Tanasha Donna, lakini pia tukiwa na mtu mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu, hawa watu wote tunaweza tukasema wote hawa ni vijana wa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tumemwona kabisa Zuchu ndiye ambaye mpaka sasa hivi analelewa na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna tusijisahaulishe kwamba alitoka mikono ni kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na mpaka wakaweza kufanya ngoma moja, ambapo tunaweza tukasema Zuchu moja, lakini Tanasha Donna pia moja, kwa sababu Zuchu ameweza kushirikiana na mtu mzima Diamond Platnumz katika nyimbo ya Quarantine, lakini pia Tanasha Donna ameweza kushirikiana na mtu mzima Diamond Platnumz katika nyimbo ya Kere, ambapo nyimbo hizo zote zimekuwa zikifanya gudi vizuri sana kutoka kipande hiki cha Afrika, lakini pia duniani kote. So hakuna mtu asiyejua jinsi ya Zuchu anavyozidi kufanya vitu vizuri zaidi, lakini pia hakuna mtu asiyefahamu Tanasha Donna anavyozidi kufanya vitu vingi zaidi. Lakini bado ukweli unabaki pale pale kwamba Zuchu anawezekana akawa bora kuliko Tanasha Donna kwa fakti nyingi sana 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 sana. Tumeona Tanasha Donna ni mtu ambaye ana nyimbo nyingi sana kuliko tumeona Zuchu ana nyimbo nyingi sana kuliko Tanasha Donna, lakini pia yeye akimeki nyimbo nyingi zikiwa hit song, lakini pia akikubalika na watu wengi kuliko pia Tanasha Donna. Tumeona Zuchu ni mwanadada ambaye amekuwa akipendwa sana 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 na wanawake wengi hasa katika tasnia, kwa sababu tumeona watu wengi wakimkompitisha ama wakimlinganisha Zuchu na Nandy, lakini ni kitu ambacho tuliona kabisa Nandy pia aliweza kumposti Zuchu siku ambayo alikuwa anatambulishwa rasmi pale Wasafi Classic, ambapo watu wengi walishangaa sana kuona Nandy anaweza kumpromote pia Zuchu kipindi ambacho yeye anatambulishwa pale Wasafini, na ndipo watu akasema mahakika kweli Zuchu amekuja tofauti sana, amekuja na hamasa ambayo haijawahi kutokea kusema za ukweli. Watu wengi wamekuwa wakimsifia sana Zuchu kutokana na upole wake, kutokana na jinsi anavyoendesha maisha yake, lakini pia watu wengi wamekuwa pia wakimsifia Tanasha Donna jinsi anavyo act, lakini pia anavyoishi na watu vizuri. Hivyo tunaweza tukasema moja moja kati ya Zuchu na Tanasha Donna kitabia, kwa sababu wote wanaonekana wakiwa na tabia nzuri kabisa, lakini wote pia wakionekana ni watafutaji wa chapakaji kazi. Lakini hapo sasa 1-0 kwa Zuchu moja, lakini Tanasha Donna 0. Ukiangalia jinsi anavyokontroliwa Zuchu ni tofauti anavyokontroliwa Tanasha Donna. Tunajua kabisa Zuchu kwa sasa hivi yuko mikono ni salama kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na hakuna mtu yeyote asiyojua shughuli ya mtu mzima Diamond Platnumz. Shughuli ya mtu mzima Diamond Platnumz akiamua ya kuisimamia shughuli hiyo, basi ujue lazima shughuli iwe, lazima kieleweke, lazima kinuke kinoma noma huko mitaani. So tunajua kabisa bana, hakuna mtu yote asiyefahamu kuhusu mambo haya ambayo yanaendelea usiku kucha, lakini tu tunajua kabisa hii yote ni kuhakikisha kwamba sanaa yetu inasogea mbele, na ndio maana kunakuwa na competition za hapa na pale. Mara leo utasikia Zuchu hivi, Tanasha vile, ili mradi tu competitions zinakuwa kubwa. Lakini watu wengi pia wakiomba chonde chonde asilinganishwe Tanasha Donna na Zuchu, kwa sababu Tanasha ni mtu mwingine kabisa. Kwanza hayupo upande wa Tanzania, ni mtu ambaye yuko Kenya, lakini pia yupo East Africa. Lakini watu wengine pia wakisema Tanasha Donna bado atabakia kuwa mtu wa Tanzania kwa sababu tunajua kabisa alishadate na mtu mzima Diamond Platnumz, hivyo ni ngumu sana eti kumtenga Tanasha Donna eti na kumweka Kenya tu. Hiyo itakuwa si sawa hata kidogo, kwa sababu tunafahamu kabisa Tanasha Donna ni mtu ambaye siku zote yupo upande wa Tanzania, kwa sababu tunajua kabisa ana mwenetu yule ambaye anaitwa Naseeb Junior. Naseeb Junior yupo kule Kenya, lakini tunajua kabisa Naseeb Junior ana represent TZ, na tunafahamu kabisa Tanasha Donna sasa hivi ana mtoto ambaye ni wa TZ. Hivyo Tanasha Donna bila shaka au bila kukinzana kwa chochote, tunafahamu kabisa Tanasha Donna atakuwa ni Mtanzania vile vile, au hata kama si Mtanzania lakini akishiriki mambo yote ya KTZ. So mambo ni mengi, mambo ni fire. By the way, watu wengi wanajiuliza kabisa hivi ni kweli Zuchu anaweza kweli akakompete na Tanasha Donna kinoma noma? Lakini watu wengi wakisema kwamba Zuchu bwana kwa Tanasha Donna lazima akae, lakini wengine wakisema Tanasha Donna kwa Zuchu lazima akae. Bana, muda unazungumza, vitu vinakuja, lakini tuliona pia Tanasha Donna juzi kati tu hapa alimwezesha meneja wake kuweza kuchukua tuzo ya Most Stylish Media ambapo aliweza kuchukua 2020 East Africa, ambapo kitu hicho kimekuwa kizuri sana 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 kwa Tanasha Donna, lakini pia kimeweza kumuongezea jina, na pia watu wengi wakisema kwamba bila Tanasha Donna meneja wake huyo asingeweza kufanya chochote, ambaye meneja wake huyo tumemjua kupitia TanashaDonnaOketch, ambaye meneja huyo anajulikana kwa jina la Jamal Gaddafi. Jamal Gaddafi ndio jina la meneja ambaye ameweza kunyakua tuzo hiyo ya Most Stylish Media 2020 in East Africa 2020. Basi ni kitu kizuri ambacho watu wengi wameweza kuona kwamba Tanasha Donna bana anajaribu kuwaweka watu wengine katika level zile ambazo watu wengi walizikosa ama wameshindwa kufika pale. Hivyo watu wengi wakimsifia sana Tanasha Donna na kuona kwamba ni kweli kabisa alichokifanya ni kitu ambacho kipo alright na kila mtu akiwa amekisifia sana. Hakuna mtu yote asiyejua habari ya Tanasha Donna, hakuna mtu yote asiyejua mziki wa Tanasha Donna, hakuna mtu yote asiyejua tabia ya Tanasha Donna. Hivyo kila mtu amekuwa akiwa akimpenda sana Tanasha Donna kutokana na the way jinsi alivyo na the way yeye anavyo act na the way yeye anavyopendwa na mashabiki wengi. Hivyo Tanasha Donna amekuwa mtu tofauti na amekuwa mtu anayependwa zaidi kwa East Africa kwa wanadada kuliko mwanamke yoyote yule anaoimba. Unaweza kugundua hicho ili ujue kama Tanasha anapendwa sana kuliko Zuchu. Hebu jaribu basi kumtukana Tanasha Donna, hapo ndipo ambapo utaelewa kwamba nini ninamaanisha. Lakini pia watu wengi wakisema kwamba Zuchu ni noma sana, na ili ujue kama Zuchu ni noma kuliko Tanasha, basi jaribu kumpa maiki Zuchu, jaribu kumpa maiki Tanasha, alafu aweke hapo, alafu uone nani ambaye atatisha kinoma noma. E bwana, hao ni maoni tu ya watu, lakini mimi nawapa wote 50-50. Za Zuchu anaweza, lakini Tanasha Donna pia vile vile anaweza. Una maoni gani kutokana na hali hii hapa ya Zuchu kuonekana zaidi ya Tanasha katika uimbaji? Unaweza kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.